Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Qala al-Imam ash-Shatibi rahimahullah, wa inna kitab Allahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'in wahiban mutafadila wa khayru jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Ikhwatul a'izza, wengi ndio mnasubiri nianze na mimi, lakini mimi leo si siku yangu, nisubirini, iko siku. Nipo hapa mbele yenu kwa muda mchache tu, nao si kitu chengine isipokuwa ni kukithibitisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndiyo kitabu sahihi na maneno yake hayana kupindapinda. Atakayapinda maneno hayo maanake hajayafahamu. Ndipo Imamu Shatibi akatambia, wa khairu jalisi, rafiki bora wa kukaa naye, kitabu Allah, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watardaduhu, na kila unapoyasoma mara mara, tasdadu fihi tajammula, uzuri wake unazidi na zaidi. Tuko tayari kusoma Qur'an? Eti Waislamu tuko tayari? Inshallah. Kama tuko tayari, mimi leo na aya moja tu na sehemu yake ni moja tu ambayo nataka kuzungumza, sura ya 3 maarufu Ali Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, huwalladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna, ibtigha'a alfitna. Hii Imamu Ibn al-Jazari rahimahullah anatuambia, wa baada ma'rifatika lilhurufi la budda min ma'rifati al-wuqufi. Nitazungumzia aya hii jinsi watu wanavyoipita, halafu wanatuzungusha vichwa vyetu, kutuambia hichi kinafaa, hichi hakifai, hichi hakinani. Nisikilize vizuri ndugu yangu Muislamu, kisha ukiwa na hoja utanitafuta maarufu ni pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna. Hii ndio lao wa ibtigha'a ta'wili. Lakini Mwenyezi Mungu akachukua mwenyewe akasema, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Alafu kuna vigogo waliokaa hapa, warasikhuna fil ilmi yaqulun. Unaifahamu hii? Ina wakfu tatu. Wakfu hizi rejea katika vitabu vya wasomi. Imamu Ibn al-Jazari anatuambia hivi, walaysa fil Qur'ani min waqfin yajib wala haramun ghaira ma lahu sabab. Unaporejea katika kusimama ndani aya hii, wale ambao wana fitna katika nafsi zao, maanake kuzichukua aya za Mwenyezi Mungu na kuzitafsiri wanavyotaka, ndiyo kazi yao ni fitna. Kujaribu katika tawili, tawili siyo yetu, ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaume waliokuwa katika ilmu wanatambia kullu min indi rabbina. Ndugu yangu Muislamu, kwanza kabla sijaendelea, kama ingekuwa ruhusa ujaji, basi kikombe nikipeleka kwao leo,
Ya salam.
nikipeleka wapi? Mwisho wa maneno yangu nazungumza.
Takbir.
Ndugu yangu Muislamu, leo ummati Muhammad.
Muhammad, hamumjui Muhammad. Albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi. Habibullah sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna du'aakum mawqufun baina as-samai wal ard la tas'adu hatta tusalli ala rasulillah. Dua zenu mnazozisoma hazifiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zinawekwa kati na kati, hazipandishwi mpaka msalie Muhammad, mpaka msalie Muhammad. Aula nnasi bi yawm alqiyama aktharuhum ilayya salah. Sallu ala alhabib. Mbona una hasira na Muhammad? Hebu msalie Muhammad. Sisi katika hapa kuna watu wanapohasira na Muhammad, laiti kama sikuambiwa katika swala wamsalie lazima wengemshindwa. Ndipo unakuta mtu anamsalia mtume katika swala, Allahumma salli ala Muhammad, kakasirika. Ndugu yangu Muislamu, asikubabaishe mtu akakwambia sije kumsalia mtume haifai, muongo, kwa sababu sala zetu hazisihi kama hujamsalia Muhammad. Dini yetu huingii kama hujamsalia Muhammad. Hichi ni cheo Mwenyezi Mungu kampa, sikumwambia warafa'na laka dhikra, tena unasumbua nini na Muhammad? Muislamu, achana na kijana huyu, huyu Muhammad ibn Abdillah. Mwenyezi Mungu anatuambia wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ndugu wangu Muislamu, wa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna. Leo ummati Muhammad umekuwa na fitna, eti unakuta vitongoji vidogo kama hivi, kila mmoja ana msikiti wake, kila mmoja si ana msimamo wake. Tumeshindwa na madereva na makonda. Anatoka dereva Nungwi, akifika Mahonda kuna gari inatoka Donge Miji, kuna gari inatoka Siji Donge Mwana, kuna gari inatoka Mateme, kuna gari inatoka Kiwemba, kuna gari inatoka Mkokotoni. Hawa wote wanamshughulikia askari aliyewepo Chuini, wanaishiana taa. Oya, kuna nani huko? Kuna hatari mbele. Eti ummati Muhammad, nyinyi mnaleta fitna katika mitaa kwa sababu tu kuna watu wanampenda Muhammad. Ama alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, lengo ibtighaa alfitna. Tuangalie hapa, hawa ni madereva tu. Dereva anakwenda mbio kusema kwamba abiria mwenzangu asimpate, lakini inapotokea hatari anamkumbusha mwenzake mbele kuna askari. Lakini leo Waislamu sisi eti kwa sababu yule anasoma maulidi, yule hataki, iwe ni chuki. Tutakwenda kujibu nini mbele ya Muhammad? Je, una jawabu la kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unaleta fitna kama hii? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba aliyezindua fitna ambayo imelala hukalaaniwa na pepo ya Mwenyezi Mungu haipati. Tusiwe na akili finyu. Wewe msalie Muhammad, bakia kwenye swala tu, watakushana kutoka. Lakini nakwambia tena, niko hapa mbeleni, hakuna kila Muislamu lazima anataka hataki, ili awe Muislamu lazima amsalie Muhammad kinguvu nguvu. Ndugu wangu Muislamu, nitatoa ladha kwa sababu mashehe zangu hapa mtaharibu, lakini wasia wangu kwenu watu wa Tazari na sehemu nyingine, tuangalieni lilokuwa linatudhuru katika dini. Huu upuuzi tuliokuwa nao, yule si anasoma maulidi, yule si anasoma khitma, yule si anafanya hivi, mkaanza kuzozana mpaka misikitini, tutakwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Twendeni katika kalima la ilaha illallah, tutafaulu, kwa sababu dini au elimu ni kitu ambacho kipana. Wewe unakaa unatoa fatwa kwa kupitia kitu gani? Umefikia daraja ya fatwa? Unafahamu nini katika sheria ya Mwenyezi Mungu? Mnatuchanganya akili watu wa lugha, mnakuja kusimamia sheria. Hili si neno, sheria ni kitu chengine na lugha ni kitu chengine. Ingekuwa sheria ni lugha, Waarabu wasingesoma wala sisi tusingefeli kusahihi maskulini. Usije ukajitapa mbele ya watu kwamba mimi najua kala akasema, ukafikiria kwamba lugha ndiyo sheria. Lugha sio dini wala sio elimu, wala sio lugha yako ukasema mimi ni alim. Wewe muongo. Alim kwa sababu lugha ni maneno kuzungumza na mtu, lakini sheria ni kitu. Ndipo unakuta watu wanaharibu. Unakuta mtu akwambia, ukimkuta Muislamu mmoja mwambie asalamu alaika, mwanamume mmoja, mwanamke asalamu alaiki, kwa sababu huyu ni mwanamke. Wanaume wawili asalamu alaiki, mpata wapi? Nenda katika masuala fiqhia, angalia salamu ilipokuja. Asalamu ya dunia inakuja hivi, umemsalimia mtoto wa leo asalamu alaikum, umemsalimia mwanamke asalamu alaikum, acheni asalamu alaiki. Wanaume nasikia basi mtaharibu muda mmaliza, lakini nakwambieni kumsalia mtume si bid'a, isipokuwa nafungia kwa kuzikariri bid'a. Kama akatokea shekhe atwambie mtume katumia hizi hizi, atwambie kuna hadithi gani, maspika kuna hadithi gani, gari zetu Noah sijui Alfani sijui nani Costa, atwambie wali pia mtume hajala. Nani hapa huyo anasema hili ni bid'a, halafu akatoka yule nyumbani anatandikwa kiswala, anakaa kitabu anapiga wali mzuri, na anaambie mtume lini kaichukua tonge ya wali akaila. Tulete mukadima za kimantiki, kula wali ni nini? Bid'a, wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, mdaubaba motoni na tokeo. Hiyo ndio bid'a. Ukisikia bid'a, mtume kasimama akizungumza bid'a, macho yanamtiririka machozi, elewa ni kitu gani. Sio nazungumza bid'a halafu tena unakaa wewe mwenyewe katika nyumba yako mna kochi gani, mna taizi gani, halafu unakaa kullu bid'ati dalala, hiyo halifai. Tawe tulia pia. Nani atakayeishi mazingira ya leo ki Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuna. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kuna mengine wama sakata anhu. Tofa tofa. Aliyokuja mtume alichukue, kakukatazeni katazeni, lakini mtume hajasema, hajatoa ishara. Una fatwa gani wewe? Unakuja Muharram, hilo ni haramu hilo. Wewe unapokuja haramu haramu haramu, yani misingi yetu haramu, misingi yetu hiyo hadithi dhaifu dhaafa man wa hapa, maana yake wote waliopita hadithi za kujaziona leo kwa mbalimbali. Una upeo gani wa kusahihisha hadithi? Ikiwa kitu kigumu duniani kusoma ni hadithi, watafute rijal. Imamu Shafi'i radhiallahu anhu hadithi ya mwanzo Bulughul Maram kaishika kutolea fatwa, kuna mtu hamjui nasabu yake, akaja Imamu Baihaqi akaifundisha hadithi. Mimi na wewe unakuja leo unasema hili nafaa hili halifai. Jamani, jamani, tahadharini. Dini, sheria ya Mwenyezi Mungu inahitaji watu watulie akili zao. Kwa kweli sina makubwa kwa sababu zitachosha, isipokuwa nimeambiwa kwamba kama ni jaji mimi niseme nini, kikombe kwa hapa nilipo mpaka sasa hivi nawapelekea wenzetu. Assalamu alaikum.